IG mzima anaitwa Koome, mtu mkubwa tu na akili yake na title ati IG, anaweza enda kwa TV kuongea ujinga. Hata ninashanga, na ndio nilikwambia William Ruto na kabineti yote alichagua, plus hiyo sekta ya polisi, all of them are stupid. We huwezi enda kusimama tu mbele ya media ukisema ati mtu alikufa, alikombolewa, alitembea aje shuali? Huyo mtu alitembea aje akaenda kuandamana? Bwana, mi nataka kuambia Koome, tafadhali endo tafuta watu wengine wa kudanganya. Hii Kenya wajinga wenye wako tunawajua, na kuna watatu wameongezeka. Huyo mwenye alisema eti watu walikombolewa wale wamekufa. Aki, sasa mtu kama mimi, acha nijichukue ni mimi. Koome anasema ati mimi nimekufa na nimekombolewa, nimeenda kuandamana. Inawezaje? Inaweza ingia? Ache kudanganya watu. We know and I have been talking about this. Sisi kama wananchi, sisi ndio tumekuwa ukichukuliwa kuwa mwanapolisi unaendanga kiganjo. Imagine unaenda kiganjo, unakula pesa yetu, unasomeshwa na pesa yetu na unafunzwa vile sharia inafaa kukua. Wewe unatoka hapo umejua sharia mzuri vile inaweza kuwa, alafu unakuja hapo unapiga mwananchi risasi ambaye ni innocent. Mimi I want to tell the police officer because they are complaining now ati oh, sahi watakatwa mshahara yao double. Mi nataka William Ruto kata hiyo kitu yote. Sisi sahi hatutetei polisi. Sahi polisi they are our enemy. Hakuna kutetea mtu ako na kirauni. Sahi hiyo mshahara yake wanapatanga 30,000. Mi nataka William Ruto kata hii 30,000, huyo jamaa aende kwa nyumba na 7,000 ili aende apambane na hali yake. Mimi kitu nataka kuambia His Excellency Right Honorable William, na nimeona bwana Wasapere wameanza kuchanuka. Imagine leo nimeona jamaa amebeba sufuria kwa kichwa huko tu huko Mount Kenya bwana. Hebu pigi yako kidogo wa Kikuyu bwana. We ukumbavu wameanza kuacha. Bwana ni mzuri. Sasa at least hao Wasapere watusaidie kidogo. Sasa hata tukiannounce maandamano, mi nataka Wasapere ndio waanze. Pia wakufe kidogo. Wakufe kidogo. Ai, sisi tumepigwa risasi ya kutosha bwana. Saa hii niliwaambia nini? Na mkae chonjo, William Ruto ni mkora. William Ruto kwa nini amepeleka maneno ya Bomas? William Ruto ako na mpango ya kuleta BBI tena. Na hii mpango wa BBI sisi hatutakubali. Na nataka kuambia Raila, kama unaenda Bomas kuongelea story ya one man sijui one shilling, my friend, hatutaelewana. Sisi hatutasaidia Wasapere ya one man one shillings.